Katika kuelekea dira ya maendeleo ya mwaka 2050, timu ya Tume ya Mipango imefanya mkutano maalum na viongozi mbalimbali jijini Dar es Salaam kwa lengo la kupata maoni yao juu ya nini kinatakiwa kufanyika ili kufanikisha dira hiyo. Akizungumza kabla ya kufunga mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Mipango Dr. Mursal Milanzi ameshukuru wadau hao kwa maoni yao walioyatoa, kwani atakuwa na tija katika utekelezaji wa majukumu yao.
Nirudie tu kusema kwamba katika hotuba yangu ya ufunguzi nilizungumza kwamba malengo yetu makuu ni mawili. La kwanza lilikuwa ni kupeana uelewa kuhusu mchakato wa Dira 2050, na la pili lilikuwa ni hili ambalo tumemalizia la kutoa maoni. Nikiangalia haya malengo mawili, binafsi naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwamba kupitia jukwaa hili tumeweza kuona hatua mbalimbali ambazo mchakato huu unapitia na namna gani wadau mbalimbali wanashirikishwa kuweza kutoa maoni yao. Lakini kwa kupitia hilo pia tunaweza tukasema kwamba tumewapata nyinyi kama mabalozi. Sasa kuna watu ambao hawapo hapa, kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa nafasi zenu, baada ya kusikia, baada ya kuelewa kitu ambacho kimetokea leo hapa, mtakuwa mabalozi wazuri kwa wale ambao hawakupata nafasi kufika hapa, na mtaweza kuwahamasisha ipasavyo kushiriki katika mchakato huu. La pili lilikuwa ni kutoa maoni. Tumeona hapa kwamba ni maoni yaliyotoka yamejikita katika maeneo mbalimbali. Tumezungumza sana kuhusu masuala ya uchumi na biashara, tumezungumza kuhusu maendeleo ya watu, tumezungumza kuhusu utawala bora, tumezungumza pia masuala ya amani na utulivu, lakini masuala ya teknolojia na ubunifu yamezungumzwa kwa namna moja au nyingine. Sasa kwetu sisi, baada ya kuyapokea haya, timu ambayo tumewatambulisha hapa itakwenda kuyachakata na kuyaweka katika namna ambayo yataelezea sasa maono yenu katika kitabu chetu cha dira ambayo tunakwenda kukiandaa. Baada ya hapo, kwa sababu tutatengeneza rasimu ya dira, tutarudi tena kwa wadau mbalimbali na kuzungumza nao ili tukubaliane sasa ile rasimu inaakisi yale ambayo tumeyazungumza katika forum hii, lakini katika forum nyingine mbalimbali. Kama alivyozungumza aliyetangulia kusema hapa kwamba hii ni forum mojawapo tu kati ya forums kadhaa ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kutoa maoni. Tumeonyeshwa. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuzungumza hapa, wana nafasi ya kutoa maoni kwa njia zile nyingine. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ni shukuru tena kwa mchango wenu, ni shukuru tena kwa muda wenu, na niseme kwamba kikao chetu kwa siku ya leo kinaishia hapa na tunakifunga rasmi.
Naye Dr. Florence Turuka ambaye ni mjumbe wa timu kuu ya kitaalamu ya dira hiyo, awali akizungumza kabla ya kuhitimika kwa mkutano huo, ameeleza namna maoni yao yatakavyokuwa na msaada mkubwa katika kuandaa dira hiyo, huku akiwahamasisha kuendelea kutoa maoni yao kupitia njia mbalimbali.
Mimi ya kwangu ni machache tu, kwa sababu jambo kubwa ambalo lilikuwa limetuleta hapa kwanza ilikuwa ni kupata tu uelewa wa huu mchakato wote wa utoaji wa maoni ulivyokuwa umeandaliwa, lakini kubwa zaidi lilikuwa ni hili ambalo tumelifanya, na mimi niwashukuru sana kwamba tumelifanya kwa namna njema sana. Naomba tujipigie makofi. Kwa niaba ya timu ya wataalam, timu kuu ya wataalam ya waandishi wa dira, tumeyapata mambo mengi sana kutoka kwenu, na yako mengi kwa kweli, na najua kulikuwa na kiu ya kutaka kuendelea kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda nadhani inabidi tu tufikie mahali ambapo tuseme kwamba sasa hivi tuishie hapa, lakini napenda kuwakumbusha tu tena kwamba kuna namna nyingine tena ya kuendelea kutoa maoni, na hii sio mwisho kwa kazi hii ambayo umeifanya, Lakini tunathamini sana maoni yenu ambayo mmeyatoa, na sisi kama timu kuu ya uandishi wa hii dira, kama ilivyoelezwa mwanzo kwamba tunakusanya maoni. Dar es Salaam ndio kongamano kubwa limefanyika, kwa sababu nyote mnafahamu Dar es Salaam ni Dar es Salaam, si ndio? Yaani ukisema Tanzania ukiacha kusema Dar es Salaam basi utakuwa umesahau jambo kubwa sana. Kwa hiyo hii inatuletea katika nafasi ya kusema kwamba bado kuna nafasi ya kutoa maoni. Mimi sitaki kusema tumesema juu ya nini, kwa sababu tutapoteza muda, na ni kwamba sisi kazi yetu itakuwa ni kuyachukua kama tulivyokuwa tumeyachukua, lakini mwishowe tukishaweza kuyaweka vizuri kama ilivyosema mwanzo kwamba tutarudi tena kwenu nyie wadau na wananchi, tuweze kusema kwamba yale ambayo tulikuwa tumezungumza wakati ule katika tarehe ya 30 ya mwezi Mei mwaka 2024 ni haya hapa. Je, mnasema ni sawa au sio sawa?
Baadhi ya wajumbe waliopata nafasi ya kuzungumza wakati wa mkutano huo wameiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwasaidie kuyafanyia kazi maoni yao ili dira hiyo iwe na tija kwa Watanzania na taifa kwa ujumla, huku suala la ushoga likipingwa vikali ili kuwanusuru watoto wa kiume wa taifa la Tanzania.
Mimi naitwa Salama Ismail, ni mama, ni bibi, ni kiongozi. Naomba serikali katika mpango wenu wa 2050, tunaomba kitu kimoja kama wazazi. Watoto sasa hivi tunaenda vice versa. Watoto wa kiume wanataka kuwa wa kike, watoto wa kike wanataka kuwa wa kiume. Serikali lazima iweke mkono mzito kwenye hili. Situngwe sheria nzito. Hata kama ni ndoa imevunjika, serikali iparticipate pale. Baba anabaka mtoto wake wa kuzaa wa miaka 5, miaka 6, tunabaki tunashangaa. Sasa tutafikaje 50 na kizazi cha aina hiyo? Lazima tutengeneze kizazi kile cha Kitanzania iliyopita. Wengi wa hapo wanaotunga hiyo naona ni wale kidogo 50, 40. Kwa hiyo ni watu mliopata malezi yale ya Kiafrika, yale ya Kitanzania. Sasa sisi watoto wetu, wajukuu wetu, jamani, sisi tunaishi mtaani, tunaona hali sio nzuri. Watoto wanabakwa sana, wazazi wananyamaza. Watoto sasa hivi tuliweka mkakati, tunalinda watoto wa kike. Tumewalinda sana. Watoto wa kike sasa hivi wako very very strong. Sasa tatizo liko kwa watoto wetu wa kiume. Tulijisahau sisi wazazi. Serikali tunaomba mkifanya mchezo hiyo 50 ikifika kutakuwa na mashoga watupu. Je, ndio nia ya serikali?
Tunaomba serikali katika maandalizi ya dira 2050 ipunguze muda wa kukaa darasani kwa miaka aidha 4, iweke at least miaka miwili miwili iwe ya kusoma darasani, miwili iwe ya vitendo, kwa sababu kama tunavyozungumzia, ukienda kwenye masuala ya ajira uwe na uzoefu wa miaka 2. Nimemaliza chuo mwaka huo huo, miaka 2 naitolea wapi? Kwa hiyo tunaiomba serikali ipunguze miaka ya kukaa darasani, iweke miaka 2 darasani au miaka 2 ya kujifunza kwa vitendo, ili iwe rahisi yule mtu kumaliza na kupata sifa. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya mikopo ya diploma ambayo imetolewa kwa kozi za kipaumbele. Lakini pia tunaomba hapo hapo kwamba wanasema ili upate mkopo degree lazima uwe ulipe ile ada ya nani, deni lile. Sasa ile deni mimi kama diploma nimeshindwa kulipa, degree nitawezaje kulipa ikiwa bado sijaweza kufanyaje kuajiriwa? Kwa hiyo tunaomba serikali pia kama iweza kutupa mkopo diploma, basi katika kozi ya kipaumbele aidha ituongezee muda wa kulipa ile hela tupate mkopo degree, na pia huku tuendelee kusoma, tukimaliza ndo tulipe madeni yote kwa mkupuo. Ikishindikana basi watupe ajira ili tuajiriwe tuweze kuanza kulipa na tuendelee kusoma degree, kwa sababu kama mtu ada milioni 1 inamshinda ya diploma, degree milioni 2 ataiwezaje huku hajalipa? Msaidie katika hilo.
Mimi nalenga mambo manne. La kwanza, katika mashirika. Ukweli kilio chetu katika mashirika, tuna kilio kikubwa sana. Sisi mashirika tunapoenda kusajili tunaambiwa haya ni mashirika yasiyokuwa Ya kupata faida au kufanya biashara. Lakini tunapokuja kurudi kwa TRA tunafanywa kwamba ni makampuni ambayo yanafanya biashara. Tunaposajili mashirika, sisi ni mashirika yasiyokuwa ya serikali ambayo hayazalishi, hayana faida. Lakini tunapoenda sasa kutafuta tax clearance TRA, kwa mfano ninapopata labda ruzuku, ninapopata ruzuku mahala naambiwa niwe na T number alafu niwe na tax clearance. Sasa nimesajili, nimekaa muda wa miaka 5 sijawahi kupata hiyo grant, na sasa bahati nzuri nikapata kwa muda ule wa miaka wa 6 sasa nimepata, lakini naambiwa niwe na T number na tax clearance. Ninapoenda TRA sasa ndio ninapogeuka kuwa kampuni la kufanya biashara. Sasa kampuni hii ya kufanya biashara unaambiwa sasa upigiwe mapato. Mapato sina, hata shilingi moja sijawahi kupata. Lakini nakuta madeni yapo TRA milioni 80. Haya naambiwa unapewa madeni. Unaambiwa, wanasema unapewa madeni ambayo huyajui, manake unapigwa faini. Kila mwezi unapigwa faini. Kumbe hata elimu yenyewe ya mashirika yenyewe tunaposajili hatujaelezwa kwamba kuna TRA kule ambaye sasa ukishasajili uende ukapewa elimu ya TRA unafanyaje ili usipigwe zile faini. Lakini mwisho tunasema jamani, mbona haya mambo hatukuwa tumeambiwa wala hatuyajui? Tunaambiwa kutojua sheria. Kutojua sheria sio nini? Ya. Sasa hapo jamani, tunaomba dira ya 2050 ieleze wazi mashirika yasiyokuwa ya serikali NGO hayana faida yoyote na yaondolewe katika upande wa TRA. Sisi sio makampuni of course. Hilo la muhimu. Tunaomba sana dira ya 2050 ieleze wazi kwamba mashirika tunapoenda kutafuta tax clearance tupewe bila vikwazo vyovyote. Tunaomba sana hiyo dira. Alafu namba 2, naenda kwenye upande wa elimu, nazungumzia hasa private school. Hizi private school tumekuwa na makato mengi sana, yani yako mengi sana, mpaka yale ambayo yamefutwa na serikali tunalazimishwa kuyalipa. Pili, kero nyingine ambayo inakuwa ni kubwa zaidi, kero yetu kubwa zaidi ni kwamba kuna utengamano mkubwa sana kati ya shule ya serikali na shule za private katika upatikanaji wa huduma, zile huduma muhimu. Yaani dira lazima ieleze wazi na ihusike wazi kueleza kwamba huduma muhimu zile zinazohitajika katika mashule ziwe wazi na ziwe bure kwa shule zote.